Walikuwa insurance inaitwa APA. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Hawa askari ya polisi wanaumia, wanahangaika. These are men and women in uniform, patriotic Kenyans ambayo wanachunga sisi. Sasa wamepata aibu. Na huyu Duale kazi yake ni kujigamba. Huyu atasema ati Riggy G na Kalonzo ati tusifike Garissa. Garissa ni kwake. Garissa ni kwake. Sasa huyu Duale, mimi nakuuliza wewe, unasema Riggy G asikuje Garissa na wewe unaishi Kiambu kwa Riggy G nyumbani. Si yeye anaishi Kiambu? Na sisi hatuulizi eh? Sasa watu ya Kiambu wamenituma kwako. Wewe kama ni mwanaume uzuie Riggy G kuingia Garissa. Naye watu ya Kiambu watajua vile watakaa na wewe. Si ndio? Si yeye tumemkaribisha hapo Kiambu na uongo wake na ni mwizi ya pesa ya wagonjwa. Lakini watu ya Kiambu tunasema hata kama ni mwizi wacha akae. Hata kama ni mtu ya uongo wacha akae. Sasa wewe ukitisha watu wasiende Garissa na wewe naishi hapa Kiambu, wani unafikiria Riggy G hana watu yao? Kuna mtu hana watu wao? Si hata mimi niko na watu wetu? Si iko namna hiyo? Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Sasa wewe mumechukua kura? Mumechukua kura? Huyu kiongozi kuna pahali ataenda bila nyinyi kuchukua kura? Mumechukua? Mko kadi? Na msilete mchezo wa kamba. Pahali maneno imefika. Hii Kasongo ni mtu ya kuhangaishwa na kura. Mimi nimemsukuma pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa anasema ati atahamia hapa hapa kwenu. Ati hapa ati iko amani. Huyu Kasongo ahangaishwe asihangaishwe? Asukumwe asisukumwe? Afinywe asifinywe? Tutasaidiana. Tutasaidiana. Hapo kwangu ametuma mtu mwingine anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Aliambiwa ati aletee nyinyi maharagwe. Hii maharagwe ya Soprano haivi. Ukikula tumbo naanza kuguruma. Grrrr. Sasa nyinyi Wakamba mtakula hii maharagwe ya Soprano? Sasa pale tumemsukuma ati anakuja kushindana na mimi, lakini ni mtu bure. Akipewa microphone ati aongee na watu, watu wanaanguka na micheko. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hiyo Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema Soprano aende kabisa na Kasongo? Si hapa ni Kitui? Si hapa ni Kitui? Mnajua Seneta Wambua ni mwanaume si mwanaume? Huyu mwanaume mimi niko na shukurani kwenu. Si mlipatia yeye kura? Siku mimi nahangaishwa na Kasongo Senate, alisimama na mimi. Na shukurani ni kwenu, si ndio? Kama hamngechagua mwanaume angekuwa msaliti. Aliambiwa na Kalonzo simama na wakazi Riggy G, akasimama na mimi, si ndio? Si hata mimi nikisema siku ikifika asaidiwe kidogo, si ni sawa? Si ndio? Na huyu mama wetu women rep, si ni mama? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ni mama si mama? Ako na msimamo hana msimamo? Aangaliwe asiangaliwe? Si ndio? Msimame na viongozi ambayo wamesimama na Kalonzo. Kwa sababu kujenga huyu Kalonzo lazima mjenge wale viongozi wanatembea na yeye. A leader is as strong as strong leaders around him. Huyu Kalonzo hawezi faulu bila kuwa na viongozi around him. Viongozi wako na nguvu na msimamo. Mtawasaidia? Mtawasaidia? Haya, mimi niko hapa Kitui hii siku mbili. Mnanipangia namna gani? Mnanipangia namna gani? Iko Muthukui? Iko Muthukui? Nini ingine iko? Sasa jioni iko pahali ya mbili tatu ya mzee kutafuta usingizi. Hata nyinyi wazee mnapatanga mbili tatu ya kutafuta usingizi. Na mimi nimeambia polisi, tutarekebisha polisi tukichukua serikali. Hao polisi tunataka wakuwe marafiki wetu. Wakipata mzee amechapa mbili tatu ya kutafuta usingizi, akienda nyumbani, wakimweka kwa Land Cruiser, Wasimupeleke police station, wapeleke nyumbani kwa bibi yake akapumzike, akalale. Harambee!